Mtazamaji, ni kwamba baadhi ya vijana wa kizazi cha Gen Z wameapa kuwasilisha mswada bungeni ambao unalenga kuhakikisha kwamba vijana wanashirikishwa kikamilifu katika mchakato wa kuandaa bajeti ya taifa kabla ya kutangazwa kila mwaka.
Wakipinga bajeti iliyowasilishwa na waziri wa fedha John Mbadi, vijana hao wamesema kwamba serikali inapaswa kutafuta njia za kupunguza mzigo wa ushuru kwa Wakenya badala ya kuongeza gharama ambazo huenda zitachangia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
When the administration comes to tell us that we have a dream of a Singapore, Singapore never joked with corruption. Singapore emphasized accountability, transparency, and good governance, and that is why they are there. And you know what? In Kenya, the Gen Zs, of course, the Moses of Kenya, one tribe, are the people who came with that dream and told you that in order for our nation to develop and get out of impoverism, we must fight corruption.
one nation,
We'll bring up a bill to propose that if at all Kenya is to go anywhere, and if at all you are to bring this burden to the Kenyans of paying taxes, then you must guarantee Kenyans that this money, corruption, will be dealt with firmly and very decisively.